Wote mnafahamu nimekuwa na kesi nyingi katika mahakama ya kihistoria ya hakimu mkazi wa Dar es Salaam Kisutu. Sasa ni vizuri mkafahamu kwa nini nasema ni mahakama ya kihistoria. Mahakama ya Kisutu ndiyo mahakama iliyomhukumu mtu aitwaye Julius Kambarage Nyerere kwa makosa ya uchochezi dhidi ya dola ya kikoloni mwaka 1958. Miaka 62 baadaye, mahakama hiyo hiyo imetumika sana kuwahangaisha, kuwatesa, kuwa persecute wapinzani wa serikali ya CCM, kama ambavyo wakoloni wa Kiingereza walimpersecute, walimsumbua na walimtesa baba wa taifa hili. Kwa hiyo Kisutu ina sehemu yake safi kabisa katika historia ya mapambano ya kudai haki katika taifa hili. Sasa mimi nina kesi 6 katika mahakama hiyo. Nadhani inaweza ikawa ndio rekodi mpaka sasa ya mgomvi mkubwa wa tawala kuwa na makesi mengi ya uchochezi katika hiyo mahakama ya kihistoria ya Kisutu. Sasa hizo kesi zote zilifunguliwa kati ya 2016 na 2017. Na tangu niliposhambuliwa Septemba 7, 2017 mpaka niliporudi tarehe 27 Julai, kesi zote hizo zilikuwa zimesimama kwa sababu haziwezi kaendelea kama mmojawapo wa watuhumiwa hayupo. Kwa hiyo zote zilikuwa zimesimama, hakuna iliyoendelea hata moja. Nilivyorudi tu ile wiki, siku mbili baada ya kurudi, kesi hizo zikaanza kuibuli immediately, mara moja. Sasa zimeitwa zikapangiwa tarehe 26 ya mwezi huu, yaani siku ya Jumatano, ambayo ndiyo siku ya kujua kama tunamgombea urais au hatuna. Mimi natakiwa katika tukio kubwa linalokuja katika kila mara moja kwa miaka 5, tukio la kikatiba linalokuja mara moja kwa miaka 5, mimi ni mshiriki mkubwa katika tukio hili la mwaka huu. Natakiwa niwe mbele ya hakimu mkazi wa Kisutu nikijibu mashtaka ya uongo, ya kupandikiza, ya kijinga, ya uchochezi. Na kuipanga tarehe 26 Agosti, lengo lake ni kunifanya nichague nifuate utaratibu wa kikatiba huu ambao unakuja mara moja kila baada ya miaka 5 wa kutengeneza uongozi wa nchi hii, au niende nikajitetee kwa hakimu Simba. Tuhatarishe mustakabali wa kikatiba unaokuja mara moja kila baada ya miaka 5 ili Bwana Simba na wale wanaofikiri wanaweza wakashinda mahakamani wapate siku yao. Sasa kwanza nataka niseme kwamba kuna nini nyuma ya hiyo? Nyuma ya hiyo siku ya tarehe 26, kitu gani? Kwa nini imepangwa hivyo? Taarifa ambazo tumezipata kutoka vyanzo mbalimbali vya ndani ya serikali ni kwamba hiyo tarehe 26 wakati niko Kisutu nitasomewa mashtaka mapya.
Ya uchochezi, wanaweza wakatunga chochote. Lakini plani ni kwamba tarehe 26, ambayo ndio siku ya kujua kama tuna mgombea urais au la, natakiwa nibananishwe mahakamani, nisomewe mashtaka mapya, halafu mawakili wa serikali kama kawaida yao waseme asipate dhamana huyu, atakimbia, huyu atatoroka. Pamoja na kwamba baada ya miaka 3 ya kuwa nje ya nchi nimerudi mwenyewe, sijaletwa na pingu kwa pingu, kuja mwenyewe kabisa. Lakini watasema huyu anaweza akakimbia, huyu asipewe dhamana. Na kwa vile sina mpango wa kukimbia nitabisha. Kwa katika hayo mabishano hakimu atasema, ataandika, atatoa uamuzi baada ya siku kadhaa. Na kutoa uamuzi baada ya siku kadhaa manake ni kwamba natakiwa nikawe mgeni wa serikali Segerea. Ndio plani yenyewe. Na nikipelekwa Segerea manake ni kwamba hayo mapingamizi ya kijinga yanayoandaliwa Dodoma yatawekwa, hayatakuwa na mtu wa kuyajibu, kwa sababu anayetakiwa kuyajibu ni mgombea urais. Sasa kwa vile nitakuwa nimebananishwa Segerea na haya makosa ya kijingajinga, haya mashtaka ya kipuzi puzi haya, basi kule Dodoma watasema huyu mweke wa pingamizi ameshindwa kujitetea, pingamizi linakubaliwa, Chadema haina mgombea, Rais Magufuli anachekelea all the way kwenye ushindi. Hiyo ndio plot, ndio maana ya hiyo tarehe 26 ijayo, kuhakikisha kwamba ninaenguliwa. Sasa nafikiri mtakuwa mmeona barua ya mawakili wangu wa Uingereza. Wamemwandikia rais na wamemwandikia na jaji mkuu. Uzuri wa mwaka huu ndugu zangu ni kwamba hakuna rafu ya watu wasiojulikana tena. Dunia inatazama. Hakuna kujificha. Hakuna kujificha. Kwa hiyo tulipopata taarifa hizi tumezisambaza kila mahali. Na mawakili wangu wameshamwandikia Rais Magufuli ambaye ndio kiongozi wa serikali na jaji mkuu ambaye mahakama zake ndio zinatumika kwenye hizi ploti za kipuuzi puuzi hizi. Wamemwandikia barua kumwambia kwamba hili halitapita bila consequences. Kutakuwa na consequences. Yeyote atakayejaribu kuvuruga uchaguzi mwaka huu kutakuwa na consequences ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunataka uchaguzi huru na wa haki. Tunataka tushindwe kwenye sanduku la kura, sio tushindiwe mezani. Ushindi wa mezani haukubaliki kwa mujibu wa sheria za Tanzania, haukubaliki kwa mujibu wa sheria za kimataifa, na dunia haitakubali na sisi hatutakubali. Kitu pekee tutakachokubali ni uchaguzi huru na wa haki, sio vinginevyo. Kwa hizi njama hizi za kukamata watu ili waenguliwe kihuni kihuni, zitakuwa na serious consequences kwa hao wanaozipanga na kwa nchi yetu. Nchi hii tegemezi sana, kama hamjui. Nchi hii ni tegemezi kweli kweli. Hatusomeshi watoto wetu sekondari bila hela za Benki ya Dunia. Inabidi tukaombeombe huko pamoja na majidai yote. Hatuendi popote bila misaada ya nchi za nje. Na nchi za nje zinafuatilia uchaguzi huu kwa karibu kweli kweli. Hao wanaoitwa mabeberu huku wanatulisha, wanafuatilia huu uchaguzi kweli kweli, na dunia inaufuatilia na majirani zetu wanaufuatilia. Kwa hiyo kutakuwa na consequences, wala msiwe na shaka na hiyo. Sasa basi, kwa vile wanapanga kufungua mashtaka mapya siku ya Jumanne, tutaona tu. Tutaona tu. Tutaona tu. Tutaona watafika wapi na hizo ploti zao. Nachotaka kusema kwa Watanzania na kwa kila mtu nje ya Tanzania Kwa marafiki zetu na kwa maadui zetu ni kwamba uchaguzi mkuu huu kuliko uchaguzi mwingine wowote katika historia ya nchi hii unafuatiliwa kuliko maelezo. Hakuna kujificha, hakuna watu wasiojulikana.